Kwa Simba inaonekana wao wana nguvu kubwa sana kuliko kamati, wana nguvu kubwa sana kuliko bodi ya ligi. Kwa sisi msimamo wetu kama klabu ya Yanga, hatuendi tena kucheza mechi yoyote. Hatutacheza mechi yoyote, mechi yetu imekwisha leo. Hii andiko la Arafat Haji hili watu wanachukulia poa. Hii ni taasisi, kwamba walikuwepo wote pamoja siku mbili kabla ya mechi kwenye kikao ambacho kinakuwa kinajumuisha wa pande zote mbili, viongozi wa pande zote, kwa upande wa Yanga, kwa upande wa Simba, meneja wa uwanja, ulinzi, kamishna wa mechi, marefarees, wote wale, unaelewa, walikuwepo Simba pale na nini, na wakakubaliana mechi itachezwa.
Na wakakubaliana.
Lakini pale Simba ndo alipaswa kuwajuza watu pale, bana, kutakuwa na mazoezi ambayo sisi tutafanya. Nachoshangaa Simba hawajaongea kitu. Yaani Yanga wao ndo wanaongea sana mjini. Yaani unajiuliza Simba wao wamegomea mchezo na waongei. Ndio utajua ile kauli ya ubaya ubwela, mimi naona kama iko serious hivi na kama vile imeanza kufanya kazi, kwa sababu haiwezekani kikanuni, haupaswi kugomea mchezo. Wanapata hiyo legitimacy na nguvu hiyo wapi kwamba unagomea mchezo? Kanuni haipo ya kugomea mchezo, hata kama kanuni imevunjwa ya wewe kutokucheza au kutokufanya mazoezi siku moja kabla ya mechi muda ule ule, kwa maana kanuni ya 17 kifungu cha 35. Yani vipi ushindwe wewe kwenda sasa kwenye mechi yenyewe na bado ukae kimya, halafu leo umeingia kwenye mazoezi ukiwa unatabasamu, hauhofii kwamba kuna kupokwa points 15, hauhofii kwamba kuna pointi 3 kupewa mtani wako Yanga Afrika wala magoli 3. Kwa Simba inaonekana wao wana nguvu kubwa sana kuliko kamati, wana nguvu kubwa sana kuliko bodi ya ligi, kwa maana wao wanafahamu maamuzi yote yanayofanyika kule, ndio maana hawana hiyo pressure. Kuna swali lolote unauliza? Wakishamaliza interview.
Ulisoma barua ya Yanga? Tamko la Yanga linatajwa kama tamko ambalo limekamilika zaidi.
Young Africans, mimi tangu juzi, unajua mimi niko mbele ya muda. Mimi Young Africans niliona andiko la Arafat Haji ambaye yeye ni makamu wa klabu ya Yanga, makamu wa rais wa klabu ya Yanga. Arafat Haji aliandika akasema kwamba sisi msimamo wetu kama klabu ya Yanga hatuendi tena kucheza mechi yoyote. Hatutacheza mechi yoyote, mechi yetu imekwisha leo. Na akawasihi mashabiki wa Yanga wao watulivu, wao wanachokifanya wanakifahamu, hawatacheza mchezo wowote. Wanachoamini wao wameshinda na wamefanikiwa kwenye mechi ya juzi. Sasa kilichotokea ni kwamba mara baada ya Arafat Haji kuandika vile, watu walijua labda masiara masiara. Mimi nilikuwa nawaambia watu nikiwa kanisani kabisa kwa Mwamposa pale na sana. Hii andiko la Arafat Haji hili watu wanachukulia poa, hii ni taasisi.
Ndio.
Yule ni taasisi, yani yule ndo Yanga imezungumza. Makamu wa rais ni level ya mbali, top kabisa, top management, top level.
Watu walikuwa wanachukulia poa.
Watu wanachukulia poa, wanasema labda jamaa tu anajifurahisha, labda ni hasira, kwa sababu watu wengine wanakwambia usifanye jambo ukiwa na hasira au usifanye jambo ukiwa umefurahi sana. Lakini yule mwamba alifanya jambo akiamini ya kwamba ndo msimamo wa klabu ya Yanga. Lakini jana kamati tendaji ya Yanga imekaa na ikaazimia mambo matatu makubwa sana. Katika vitu ambavyo wameandika kwenye barua yao, ile taarifa yao kwa umma, kamati tendaji ya klabu ya Yanga wao wamesema kwamba walikuwepo wote pamoja siku mbili kabla ya mechi kwenye kikao ambacho kinakuwa kinajumuisha wa pande zote mbili, viongozi wa pande zote, kwa upande wa Yanga, kwa upande wa Simba, meneja wa uwanja, ulinzi, kamishna wa mechi, marefarees, wote wale, unaelewa, walikuwepo Simba pale na nini, na wakakubaliana mechi itachezwa.
Meneja wa uwanja, kamishna wa mechi, na wakakubaliana
Lakini pale Simba ndo alipaswa kuwajuza watu pale, bana, kutakuwa na mazoezi ambayo sisi tutafanya mazoezi kabla ya mechi. Pale ndiko ambako mechi kamishna alipaswa kupata hiyo taarifa, kwa maana kutakuwepo na mechi, kutakuwepo na mazoezi siku moja kabla ya nini? Kabla ya mchezo, na kikanuni iko hivyo 17:45. Lakini mwisho wa siku Simba wao hawakutoa taarifa. Kwa taarifa ambayo baadaye tulikuja kuipata kupitia bodi ya ligi walivyotoa taarifa yao. Lakini mwanzo Simba waliandika wao taarifa yao kwa umma kwamba sisi hatufanyi mazoezi, no, hatuchezi mechi kwa sababu tumezuiwa kufanya mazoezi.
hatuchezi mechi. Kumbe walienda bila taarifa.
Na huku pia wakisema mabaunsa wa klabu ya Yanga ndio waliohusika kutuzuia na wametufanyia vurugu na mambo kama hayo. Meneja wa uwanja pia hakuturuhusu na mambo kama hayo. Lakini baadaye kwenye taarifa ya bodi ya ligi wao mara baada ya kuitana, kwanza nikashangaa kidogo, Kamati ya saa 72 ya dharura inatoka wapi? Kamati ya saa 72 kitaalamu, kwa namna ambavyo mimi nafahamu, mimi ndo nakwambia mambo yameamuliwa kiandamizi hivi, yaani kiandamizi, kwa maana funika kombe mwanaharamu apite. Kamati ya saa 72 huwa inakuja siku 3 kabla ya mechi, kwa maana saa 72 masaa 72 means ni siku 3. Sasa mechi haijachezwa, kamati ya saa 72 ipi iliyoitwa kwenda kuzungumza mustakabali wa kujadili tukio ambalo lilitokea pale? Kwa hiyo utaona kwamba ni namna tu ambavyo ilikuwa inapumbaza watu, watu watulie na vitu kama hivyo, lakini pia wanakuja kutoa tamko baadaye saa 7 saa 8 kwamba bwana mechi imeahirishwa, na hata sababu walizozitoa bodi ya ligi zile sababu hazina mashiko. Ukijaribu kuangalia deeply, ukienda vizuri sana utakuta sababu hazina mashiko. Baadhi ya vitu utaona kwamba ni Simba wao wameshindwa kufanya mazoezi, wamechanganya vitu, lakini kwa watu wasipokuwa na jicho la kipembuzi au ubongo wa kupembua mambo, watu ambao wana afya ya akili wanaweza wasielewe, kwa sababu wanaweza wakahisi tu tayari taarifa kwa umma imetoka, wakasoma tu kichwa cha habari pale wakamaliza mchezo bila kueleza, bila kuelewa.
Bila kuelewa Simba walichokifanya.
Lakini wanakwambia pale wameandika vitu vingi kwamba Simba wameenda kufanya mazoezi wakazuiwa kikanuni. Simba walikuwa wako sawa, kwa maana kwenda kufanya mazoezi a day before game, muda ule ule ambao unapaswa kuelekea mechi yenyewe. Simba alifika mapema saa 1, lakini wakazuiliwa na mabausa. Sasa wamezuiliwa na mabausa wa klabu gani? Kwa sababu kamati inasema wao kwa haraka haraka, namna ambavyo waliotazama kwa upande wa Simba na uchunguzi wao waliofanya ni mabausa wa Yanga, watu ambao wanafanya kazi kwa upande wa Young Africans, lakini bado wanakuambia uchunguzi haujajitosheleza, ndio maana mechi imeahirishwa. Sasa kama uchunguzi haujajitosheleza, why useme kwamba wale ni mabouncer wa Yanga? Una guess, yani kwa maana wana guess watakuwa ni mabouncer ambao ni wa Young Africans. Lakini kingine wanakuambia hapo hapo kwamba Simba hawakutoa taarifa kwa meneja wa uwanja, kwa sababu ule uwanja unalindwa, ule ni uwanja wa serikali na ule sio uwanja wa Simba Sports Club wala ule sio uwanja wa Yanga.
Ndio. Wa uwanja wa serikali sahihi. Wala sio wa Yanga.
Wenye mamlaka wa uwanja hawafahamu kama Simba wanaenda kufanya nini mazoezi, ingawa ni kweli kikanuni timu ngeni inajulikana kwamba itaenda kufanya mazoezi, lakini huwezi kwenda kufanya mazoezi kama match commissioner au commissioner wa mchezo hafahamu chochote, kwa sababu yule ndo anayehusika kwa 100% kuruhusu mazoezi yafanyike.
Mazoezi inajulikana.
Kwa maana yeye pale ndo angekuwa yeye ndo angewakuta wale bouncer. Leo nilikuwa namsikiliza Bitebo ambaye pia ni match commissioner wa mechi iliyopita ya Yanga na Simba, ile Yanga walishinda goli 1-0, akaeleza madudu mengi sana ambayo tulikuwa tuyajui kwenye mechi ile, kwamba Yanga walikataa kuingia kwenye vyumba vya walisha nguo, walifanya mambo yao kwenye makorido, walikuwa wanamzuia meneja wa Simba kwenda kukutana na match com, yani kujadili masuala kadha wa kadha. Kwa maana Yanga walifanya undava undava kwenye mechi ile iliyopita ya kwanza, lakini mambo mengi hatuyasikia kwa sababu hakuna changamoto yoyote ya mechi kuahirishwa na mambo kama hayo. Lakini kama mechi ingeahirishwa, huenda pia matatizo ya Yanga, mauzo ya Yanga mengi sana tungekuwa wazi, kwa sababu leo amefunguka match com anasema yule ni match commissioner, anasema kama yeye angekwepo katika uwanja wa Benjamin Mkapa na angekuwa na taarifa, angeenda na angekwepo, Simba wasingezuiliwa kufanya mazoezi. Kwa maana wale mabausa wasingekuwa chochote wala lolote kuwazuia Simba kufanya. Who is bouncer by the way? Yaani bouncer ni nani? Sasa bouncer hajui hata hizo kanuni, bouncer hajui hata hizo sheria za mpira, bouncer hajui chochote.
Ndio.
Bouncer ni maelekezo na bouncer ni mabavu. Bouncer waga wanatumia mabavu, manguvu, sio na nguvu. Wewe hata ukija na gari lako mabouncer wale ni kama matembo, upiti. Tumesema upiti. Na hiyo sauti wameipata mahali bana, hakuna timu fulani kuingia. Lakini nakwambia match commissioner angekwepo na angekuwa na hiyo taarifa, Simba angeenda kufanya mazoezi. Sasa match commissioner hana taarifa kama Simba wanaenda kufanya mazoezi leo muda fulani. Bodi ya ligi, maofisa wa bodi ya ligi hawafahamu. Sijui naelewa vizuri. Kamati ya ulinzi yenyewe haifahamu, kwa sababu lazima usalama pia uwepo, kwa sababu hizi ni dabi, kuna tension na vitu kama hivyo. Kwa hiyo wameandika kwenye taarifa yao kwa umma pale mara baada ya kukaa kikao kamati ile ya kitendaji ya bodi ya ligi, lakini mwisho wa siku ukiangalia hakuna sehemu ambapo inasema Simba agomee mchezo. Kanuni ile haikuwepo pale.
Kwa hiyo Simba alipaswa alalamike kwa kosa la kuzuiwa, lakini acheze.
Yes. Yes.
Kwa hiyo Yanga angeadhibiwa kwa sababu kamzuia Simba, lakini mechi imechezwa.
Yes, kikanuni ingeadhibiwa kikanuni. Kwa maana Yanga wametuma mabausa na paka wathibitisho Kwa sababu mpaka sasa hivi bado watu hawana uhakika wale mabouncer ni wa Yanga. Hiyo inasemwa, si ndio? Lakini mwisho wa siku mabouncer of course ni wa Yanga, na mabouncer wa korofi mara nyingi wanakuwa wa Yanga. Wewe ushazikuta hizo scenarios. Mabouncer wa Yanga hata waandishi wa gala tugonga. Wewe hujawahi kupatwa wale mechi ya Simba na Yanga, mwandishi wa habari umevaa beji yako anakupiga mtama afu ajali.
Nawajua. Sawa, bana.
Mimi si cheki, lakini kama wazuri, lakini Simba wao makosa walio, nisikilize vizuri usikimbie kimbie.
Sawa, Friji Bovu.
Makosa Simba waliofanya ni wao kususia mechi wakiamini kabisa wanavunja kanuni, kwa sababu wao, yes, kwa sababu kikanuni Simba of course wamezuiwa kufanya mazoezi.
Kwa hiyo Simba walichokuwa wanakifanya wanakijua.
Sasa ngoja nikupe ambayo uko juu. Mimi bwana, mimi uzuri mimi napataga za ndani sana, mapema sana. Simba ile ilipofika tu saa 3 wakaondoka zao. Walivyoondoka Simba, kabla ya kuandika taarifa kwa umma, waliruhusu wachezaji wao waende majumbani mwao. Yaani walivunja kambi moja kwa moja muda ule ule, kwa maana kwamba walishawaambia wachezaji kwamba mechi hakuna, na wao wanajua wanachokifanya ni nini.
Kwa hiyo viongozi walikuwa wanaelewa nini wanachokifanya.
Yes. That's why ulimuona Cletus Magori, one of the leaders, top management kabisa. Yule ni mjumbe wa bodi ya wakurugenzi ya Simba, yuko katika kamati tendaji ya Simba na ndo anahusika pia katika masuala ya usajili.
Na ndio
Kamleta Chama, kaleta watu kibao, kamleta Peter Banda na wengine kina Rally Bwalya.
alimleta Chama Tanzania Rally Bwalya
Usielewa? Yeye aliandika akasema sio tu mechi ya dabi, hata ligi tunaweza tusicheze kama mtashindwa kuwachukulia hatua watu waliofanya upuuzi.
kuwachukulia hatua.
Sijui unaelewa vizuri. Kwa ile tu kauli mimi ilinipa wazo kwamba hii mechi hakuna, na nikapenyezewa. Wachezaji wameshaachiwa huru, wameenda kuendelea na maisha yao kwenda kupumzika. Na ndio maana leo wameingia mazoezini, hawajatokea kambini. You get my point? Kwa maana Simba walikuwa wanajua wanachokifanya. Sasa ukija kuangalia bodi ya ligi mara baada ya kuketi katika kikao chao, wao wanakuambia kwamba mechi wameiahirisha mpaka pale ambako wataipangia tarehe. Ukiangalia the main point pale wanakuambia uchunguzi wakati uchunguzi ukiwa unaendelea kufanyika, mechi imeahirishwa. Yule aliyoenda uwanjani ambaye yeye ametimiza matakwa ya kikanuni hajapatiwa anachotakiwa kukipata, kwa sababu Yanga wao hawajavunja kanuni. Wameingia uwanjani na mashabiki wao, wamefanya warm up, wameweka hadi kikosi, wanasubiria Simba wafike. Ingawa tayari taarifa wameshapata kwamba bwana mechi hakuna, lakini wao wameenda kwa takwa la kikanuni na wamefika uwanjani pale, Simba hawajafika. Walichokuwa wanasubiria pale ni waamuzi wafike, match commissioner afike, Yanga wapewe pointi za mezani 3 na magoli 3, lakini hiyo kitu haikutokea. Na ndio maana barua ya Yanga jana ilikuwa inaelezea very clear kwamba walikuwepo wote na Simba, lakini Simba hakutoa taarifa hata kwa mwenyeji wao kwamba bwana sisi tunaenda kufanya mazoezi muda fulani. Lakini kingine Yanga wanacholalamika ni kwamba katika vitu vyao ambavyo wameazimia vitatu vikubwa, cha kwanza wameazimia hawatacheza mchezo wowote na Simba.